Wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV, karibu katika kipindi cha Old is Gold, kipindi kizuri kabisa ambacho kinakupa fursa wewe kijana kuweza kujua viongozi mbalimbali ambao walishika nyadhifa tofauti tofauti kwenye nchi yetu ya Tanzania, na katika uongozi wao walifanya mambo makubwa na mazuri, lakini bila kusahau ni jinsi gani ambavyo wanatambua historia yetu ya Tanzania. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Sunday. Na mtazamaji wa Global TV kwenye Old is Gold, mgeni wetu wa leo ni Mheshimiwa Idd Simba aliyewahi kuwa waziri wa viwanda na biashara hapa nchini, lakini aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Ilala jijini Dar es Salaam. Tuko naye hapa mubashara. Shikamoo mheshimiwa.
Marhaba.
Za siku.
Alhamdulillah, mimi mzima.
Kwa kweli nimefurahi sana kukuona.
Mimi nimefurahi zaidi kuliko wewe.
Nashukuru sana nimefurahi pia mtazamaji kunywa kahawa pamoja na baba yangu hapa.
Na mimi nimeshukuru kwamba umekuja.
Ni bahati kwetu sisi vijana kukaa na watu kama nyinyi. Ndio maana kipindi kinaitwa Old is Gold, kwa sababu tunajua kwenu kuna vitu vya dhahabu ambavyo vinaweza vikatusaidia hasa kwa vizazi vyetu hivi. Kwa faida ya watazamaji, tunataka kujua historia yako. Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Na ulisomaje, ili tukianza sasa kuingia kwenye kile kiini sasa cha kuchambua yale ya nyuma, ili vijana wanaokuangalia waweze kupata mengi kutoka kwako.
Hilo neno la utangulizi na utambulizi ni zuri, litasaidia kutaka kujua mimi nimetoka wapi. Niwaambie kwamba miaka iliyopita wakati nchi yetu ilikuwa inatawaliwa na Wajerumani ambao walitawala Tanganyika, Rwanda na Burundi. Watu wa nchi hizi tatu walikuwa wakitembeleana wakienda bila vikwazo vyovyote, na kulikuwa hakuna mipaka kati yao. Kwa hiyo mimi nilijikuta nimezaliwa Burundi. Baba yangu asili yake ni Rufiji, mama yangu asili yake ni Kigoma Ujiji. Wakakutanishwa huko Burundi na wazazi wao, na mimi nikazaliwa huko Burundi na wazazi hao wawili. Nilipofikia umri wa kwenda kusoma, nikaletwa Dar es Salaam kwa ndugu zao, kwa jamaa zao, na nikakulia, nikalelewa gerezani haya maeneo ya Kariakoo. Nikaenda kusoma Jamiatul Islamia ambayo iko Mnazi Mmoja. Ile ni madrasa ya Kiislamu, lakini pia ni madrasa ambayo ilifundisha kinachoitwa Kizungu. Na kwa maana hiyo basi niliweza kufanya mtihani wa primary school ya serikali kutokana na madrasa ile, na nikaenda primary school ya Mchikichini hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo nikaenda shule ya serikali vile vile, mtaa ule ukiitwa Kichwele zamani, yani secondary school. Nikasoma hapo. Baadaye nilipomaliza darasa la 10 nikaenda kusoma Tabora School, ndiko nilikopatia Cambridge School Certificate. Nilipomaliza masomo hayo nilipata scholarship ya kwenda kusoma University Pakistan. Nikarudi kutoka Pakistan na degree ya Bachelor of Science Agriculture. Kwa mimi ni mchumi, lakini ni mchumi hasa wa kilimo. Nikafanya kazi kwa muda kidogo, nikaenda Ufaransa kusomea masomo zaidi ya masters, na huko nikakaa kwa miaka miwili na nusu, takriban miaka miwili na nusu. Niliporejea kutoka Ufaransa, serikali ya Tanzania ilikuwa ndio inaanzisha ule mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka 5.
Ambayo ilikuwa ni mwaka,
Huo ni mwaka 64 ndipo ulipoanza ile mpango wa maendeleo ya miaka 5. Mkurugenzi wa kitengo kile ambacho kiliitwa Directorate of Planning katika ofisi ya President Nyerere wakati huo, yule director wa planning alikuwa ni Mfaransa. Na mimi nilipotoka kwenye masomo yangu ya Ufaransa nikatakiwa nirudi huku kuwa Assistant Director of Planning, na nikawa Assistant Director of Planning katika hiyo Directorate of Planning. Hapo walikuwepo kwenye ile Directorate of Planning mawaziri watatu. Waziri Jamal, kama mtamkumbuka, mmemsikia, Waziri Nsilo Swai na waziri wa mipango yenyewe na policy planning akiitwa Mheshimiwa Abdurrahman Babu. Hawa ni mawaziri watatu waliokuwa katika hiyo Directorate of Planning. Mimi nikaingia pale kuwa Assistant Director of Planning, lakini wakati huo mambo ya planning yalikuwa ni mambo muhimu kweli kweli, na yalikuwa yanasimamiwa na president mwenyewe. Katika cabinet ilikuwepo Economic Committee of the Cabinet, na ile secretariat yao ilikuwa mikononi mwetu sisi watu wa Dev Plan. Mimi nikatumwa kwenda kuwa secretary wa hiyo Directorate of Planning. Nikafanya kazi kule katika planning mpaka wakati ukafika, bwana mkubwa yule Nyerere akaamua kuivunja ile Directorate of Planning na kuifanya wizara ya planning. Alipofanya mageuzi hayo, aliyekuwa director wa planning yule mzungu akaenda kwa general manager wa National Development Corporation. Mimi nikageuzwa cheo kuitwa senior planning officer. Kazi yangu ikawa ni kumbebea mafaili yule waziri wangu wa planning.
na umesema hayati baba wa taifa kipindi hicho ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza Mwalimu Nyerere alivunja bodi. Kwa nini alivunja?
Tulipokuwa kule katika hicho kitengo chake yeye mwenyewe Mwalimu cha kusimamia mipango na uchumi, na tukafikia utekelezaji wa ile plani yenyewe, fedha zilikuwa tabu kupata, fedha za ndani zilikuwa shida kupata, na hata fedha za misaada kutoka nje pia hazikuja kwa wakati. Nadhani waliona kidogo wamefadhaishwa. Serikali wakati walifadhaishwa kupata shida katika kutekeleza ule mpango wa kwanza wa maendeleo. Waziri aliyekuwa na jukumu la policy planning, Abdurrahman Babu, akatayarisha waraka ambao ulikuwa ndio mwanzo wa kuleta utaratibu wa ujamaa.
Hapo hapo Mheshimiwa mtazamaji, umeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Idd Simba ameweza kutoa historia yake, alizaliwa wapi na mpaka kusoma kwake, lakini mpaka jinsi alivyoanza kufanya kazi na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huu ni wakati ambao nilikuwa nausubiri sana kwa hamu. Kabla sijaanza kumuuliza maswali mawili matatu, tunahitaji kujua kwa ufupi sana kuhusiana na historia ya Tanzania. Tunajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipigana sana katika hali ya kuweza kuleta uhuru wa kutoka Tanganyika mpaka Tanzania. Lakini pia tunaamini kwamba hakuwa peke yake. Waswahili wanasema, mtazamaji, kidole kimoja hakivunji chawa. Wapo watu kama wakina Kambona. Kambona, mtazamaji, ni aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na wengine wengi ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukanitajia watu gani watano ambao unaweza ukawakumbuka, na hata wewe jinsi ambavyo uliweza kushuhudia harakati hizo na wewe uliweza kushirikije kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kipindi hicho kilikuwepo chama kimoja tu cha TANU.
Mimi sikushiriki wala sikushirikishwa katika shughuli hizo ama za uhuru au za maendeleo yaliyoletwa na Mwalimu na wenzake hao kina Mheshimiwa Kambona, Kawawa na kadhalika. Wako wengi hao. Sikuwa mwanasiasa wakati huo, nilikuwa ni mfanyakazi wao, lakini nilijua yaliyokuwa yakifanywa kwa sababu kama nilivyokuambia, nilikuwa ni katibu wa ile komiti ya uchumi, kamati ya cabinet, na nilijua walipokuwa kama serikali wanashindwa kupata fedha za kuendeleza yale. Fikra ikaja kwamba bora tungetaifisha rasilimali za nchi hii ziwe mikononi mwa taifa, na baada ya kutaifisha tunaweza kupata fedha zote tunazozihitaji za kuendesha shughuli zetu za maendeleo. Sasa ile dhana ya kutaifisha na kama ndio njia ya kupata fedha na ndio njia ya kuendesha uchumi wa Tanzania, sisi katika kile kitengo chake Mwalimu tuliikataa dhana hiyo. Ujamaa kama utaratibu wa kuendesha uchumi wa nchi unaweza ukatuletea hayo maendeleo yaliyotakiwa, kwamba uchumi huu utaendeshwa kwa misingi ya ujamaa, kwamba watu wafanye kazi kwa pamoja, wazalishe mali kwa pamoja, wauze kwa pamoja, kwa faida ya pamoja. Hii dhana hii haingii katika fikra za watu. Sasa mimi niliipinga ile kama walivyopinga wenzangu na wachache, kwa heshima zote tukamkatalia bwana mkubwa ule, na akaona hii Directorate of Planning haimfai, akaivunja.
Kwa hiyo alikubaliana na wazo lenu.
No, alikataa. Wazo letu sisi alikataa, na ndio maana akaivunja na hiyo Directorate of Planning, na akamleta marehemu Mheshimiwa Paul Bomani kuwa waziri wa planning ili aongoze yale mambo kwa misingi ya huo ujamaa. Mzalendo ni yule ambaye hapindi ukweli. Mzalendo haogopi kusema kweli. Mzalendo ni yule ambaye anaangalia nchi kama nchi, ana uchungu na nchi hiyo, na anasema ukweli ambao utaisaidia nchi, lakini sio ukweli ambao utampendeza huyo kiongozi wake na utawapendeza wenzake kama yeye, halafu sema huo ni uzalendo. Sio uzalendo huo. Tafsiri ya mzalendo ni mtu anayeipenda nchi kwa maslahi ya nchi, sio anayeipenda nchi kwa nchi, anayeipenda nchi kumpendeza yule anayeiongoza.
Uzalendo, mheshimiwa, umekuwa wimbo, yani kilio cha uzalendo umekuwa ni kama wimbo wa taifa, ama naweza nikasema ni zaidi ya wimbo wa taifa, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya viongozi wengi wengi wanasimama kuhamasisha uzalendo, roho ya uzalendo ipandikizwe kwa vizazi, kwa sababu kuna madhara mengi tunaona yametokea, mengine yanasababisha mpaka uchumi unashuka, migogoro, watu kutosikilizana, kupendana kutokana na kutokuwa na moyo wa uzalendo. Unadhani kwa nini hasa ile roho ya uzalendo haikupandikizwa tangu mwanzoni na mpaka sasa hivi naona inaendelea kukua tu, kwa sababu swala la kusema watu moyoni wanaonekana wanasapoti, alafu usoni wanasapoti, moyoni wanakataa, wanapinga, tunaona hiyo ni roho mpaka sasa hivi ipo, watu wanakuwa ni waoga.
Mjadala huo, Catherine, ni mpana, mrefu, mgumu. Utachukua muda mrefu sana kueleweshana mambo hayo.
Nini kilikufanya ukaingia kwenye siasa? Nataka kujua harakati zako za siasa zilianzaje?
Sasa baada ya mimi kutoa maoni tofauti na yale yaliyokuwa yametolewa na marehemu waziri wangu wa plani na yale maoni ambayo yalitokana na mazungumzo ya kitaalamu ndani ya kile kitengo cha uchumi, na mwalimu akakataa ule msimamo wetu, akaivunja ile, na mimi nikawa ni senior planning officer, na kazi yangu ni kumsaidia waziri wa mipango aliyekuja marehemu Waziri Bomani kwenda naye katika safari, kumwandikia hotuba zake na kumfanyia mambo yake ili kumfanikishia zile shughuli zake. Ulifika wakati ikawa ni zamu ya Tanzania kumtoa mtu kwenda kuiwakilisha Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine za Kiafrika kwenye board ya World Bank. Hapo nikatumwa mimi kwenda kuifanya kazi hiyo. Mheshimiwa marehemu Bomani alipendekeza kwa mwalimu kwamba mimi nipelekwe huko niwe mwakilishi wa nchi hizo katika board ya World Bank, na mwalimu kwa haraka sana akakubali nipelekwe. Nikaenda huko kwenye board ya World Bank. Kwa hiyo nikaenda kufanya kazi World Bank. Nimeingia kwenye board ya World Bank mwezi Desemba 1966, 1967 Arusha Declaration. Miezi miwili baadaye Arusha Declaration, na baada ya hapo nationalization. Yale niliyokuwa nimeyapinga hapa ndiyo yaliyofanyika, na ikanibidi mimi niwe na kazi ya kuitetea Tanzania na kutetea polisi ile kwenye bodi, kutetea mambo ambayo kwa hakika sikuyaamini, lakini pale sasa nililazimika kufanya hivyo. Ni nini? Unatumia tu akili yako, kwa sababu wewe sasa ni mwakilishi wa nchi iliyokutuma kule na unawakilisha wao, hujiwakilishi wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikafanya hiyo kazi. Baada ya hapo kuifanya kazi ile, Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda wakaamua kuanzisha ile Treaty for East African Cooperation iliyounda upya community, East African Community. Ndani ya ile East African Community kulikuwa na charter ya kuanzisha East African Development Bank. Nikaambiwa nirudi kutoka World Bank kuja kuianzisha ile East African Development Bank. Nikarudi. Kwa miaka 10 nilifanya kazi Uganda katika benki ile ya East African Development Bank. Nikafanya hiyo kazi kwa kutumwa sasa na Afrika Mashariki. Katika kufanya kazi zangu, African Development Bank, umeipata kuisikia African Development Bank, ADB?
Yeah.
Unajua?
Niliwahi kusikia.
Sasa ADB ambayo ilikuwa ni bank ya nchi pekee za Kiafrika Waliamua kwamba watakuwa na nchi zingine, serikali zingine kuingia, ziingie katika umiliki wa African Development Bank, na walihitaji kuwa na ofisi London ya kuzishawishi nchi zingine ambazo si za Kiafrika kuingia katika umiliki wa ile bank. Nikapewa kazi hiyo, nikaenda nikafungua ofisi London kwa niaba ya ADB, na kazi yangu ilikuwa ni hiyo. Hapa katikati ujamaa umekolea hapa kwetu, umekolea kweli kweli, una mchaka mchaka hivi hivi, umekolea ujamaa. La, yale mambo ambayo nilikuwa siyaamini, mimi sijapata kuamini ujamaa. Ujamaa kama utaratibu wa kuleta maendeleo ya uchumi wa watu, sikuamini hivyo, na mpaka sasa siamini kama ni utaratibu sahihi, lakini ulipata nguvu hapa. Mashirika ya umma mengi yakaundwa, yakaendeshwa vibaya yale mashirika ya umma. Nikaona huu ni wakati wa mimi kurudi nyumbani na kufanya mambo yangu mwenyewe, nikarudi.
Na mheshimiwa, labda nianzie hapo sasa. Kuna hoja kubwa ambayo ulikuwa umeibeba sana na ilikuwa ni nzito, ni kuhusiana na hoja ya uzawa ya kuwasaidia Watanzania. Ni hoja ambayo ulikuwa umeibeba sana na ilikuwa ni hoja kubwa kwa lengo la kuwasaidia Watanzania. Kwa nini haikuendelea? Kwa nini ilikufa?
Kila kitu, Catherine, kina wakati wake. Mimi kimsingi sikuamini, siamini na sitoamini kama nchi inaweza ikapata maendeleo ya kweli bila kuwa na watu wao wenyewe wa nchi ile, raia wa nchi ile wanaoingia katika njia kuu za uchumi. Na nilisema hivi katika ile dhana yangu ya uzawa kwamba chochote tunachokifanya lazima kiwashirikishe Watanzania, wananchi wa Tanzania. Kama ni benki, ni kampuni ya kufanya biashara kwa maana ya kununua na kuuza, kama ni kilimo, kilimo cha biashara, lazima serikali ichukue hatua madhubuti za kuwaingiza ndani ya shughuli hizo wananchi wa Tanzania. Vinginevyo watabaki kuwa ni maboi tu na watumishi tu, watazamaji wa wale ambao wanafanya kazi hizo.
Wakati uko mbunge wa Ilala, unaweza ukaniambia changamoto zipi tano ambazo yani ulizipitia na ukazivuka ambazo huwezi ukazisahau mpaka sasa hivi?
Hakuna ambacho kilinishinda. Sikupata changamoto yoyote. Nimekulia pale, nimelelewa pale, na nilichaguliwa na watu wa Ilala ambao nawajua, wananijua. Changamoto gani nilipata? Labda ni kwa watu wengine ambao, kwa mfano kulikuwa na kelele kelele hapa za kwamba watu wanaokaa mabondeni waondoke, wakawekewa X kwenye nyumba zao. Sasa mimi ndio mbunge wao, nikaikuta hiyo kadhia ya watu ambao wanataka wavunjiwe nyumba zao na wahamishwe pale. Mimi nikawauliza, katika nyinyi ambao mnalalamika hapo, yuko mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Ndiyo niko. Ulipata taarifa gani wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba huyu mwenyekiti wa halmashauri ya Dar es Salaam anataka kuja kuvunja nyumba zenu? Ulishirikishwa katika hilo? Hapana. Sasa basi, kikatiba nchi hii inatawaliwa na watu waliochaguliwa katika ngazi hiyo ya chini ya serikali ya mtaa.
Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye uliyechaguliwa na watu, na uchaguzi wako ulisimamiwa na tume ya uchaguzi. Kama hukushirikishwa katika maamuzi hayo, mnaweza mkakataa na kataeni kuhama, kwa sababu hakuna ambaye ana uwezo huo zaidi yenu nyinyi, na madam hamkushirikishwa msihame. Nyinyi si ng'ombe kwamba mtu mmoja amefikiria kwamba mkikaa hapa mtamezwa. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba mafuriko yakija yatawameza, mtaondoka. Sasa kwa nini mvamiwe tu hivi hivi? Kaeni, jadilianeni na hao wanaotaka kuvunja. Ni haki ya serikali kuwahamisha wanapotaka kuwahamisha, lakini wawaambie, wawashirikishe nyinyi viongozi wa serikali, maana nyinyi ni serikali, na nchi hii inatawaliwa katika ngazi nne. Ya kwanza ni hii ya kwenu, ya pili ni ya madiwani, ya tatu ni ya wabunge, na ya nne ya mwisho ni ya rais. Na hawa wamechaguliwa na watu, wananchi wamechaguliwa na watu. Hawa wengine wote hawa DC na RC na watu gani sijui ni watumishi. Kwa hiyo hawezi wakaendesha mbio nyinyi. Nyinyi ndio watawala. Sasa mnaposahau majukumu yenu hapa, mtaendeshwa na hawa watumishi. Changamoto ya kwanza kubwa ni hiyo. Na niliwaambia mtahama, lakini baada ya kuzungumza, mjue hawa watu watakapohamishwa wanakwenda wapi, wanakwenda vipi. Kuna mtu ambaye yuko pale bondeni, mtoto wake anasoma shule hii, yeye mwenyewe anafanya kazi ya uboi kwenye hoteli hii. Sasa unamhamisha, anakwenda wapi? Ajipange. Lakini sio siku moja ghafla pruchu mnawafukuza. Unafukuza, haki umeipata wapi? Sasa hiyo ilikuwa ni changamoto, naikubali na siwezi kuisahau hiyo.
Tumepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Idd Simba. Tulimuomba naye ametukubalia na tumepata nafasi ya kukaa naye kama hivi, na tumepata mambo mengi kwa kweli ambayo ni ya msingi na hata wewe kijana mwenzangu ulikuwa uyafahamu, lakini kikubwa ametukumbusha kujitambua. Kwa nini sisi tunafeli kimaisha, hatuendelei? Kwa nini wageni wakija wanaziona fursa, sisi vijana hatuzioni? Inabidi tuache starehe jamani. Tunalia kila siku hali ngumu, hali ngumu, lakini sisi vijana tukiamua kusimama na kupambana, tuna uwezo wa kuweza kupambana na kuipigania nchi yetu ikaweza kusimama kwenye mstari. Nchi sio ramani, nchi ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio tunapashwa kusimama. Mtazamaji wa Global TV, kuendelea kupata vipindi vizuri kama hivi vya Old is Gold, usiache kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube Global TV, una subscribe, lakini kupata exclusive interviews za mastaa tofauti, vipindi vizuri, breaking news, makala, bila kusahau hadithi nzuri zinazotungwa na mtunzi mahiri Eric Shigongo ambazo zinapatikana katika mfumo wa audio pamoja na mfumo wa maneno. Usiache kudownload application yetu ya Global Publishers, na hii ni kwa wale wanaotumia simu za iOS pamoja na simu za Android, na kupata video nyingi za Global TV zipo kwenye application yetu ya Global Publishers. Download tu. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Sande Bushili, lakini driver wetu ni Yusufu. Thank you.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita, lakini Johni ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Hakika.